Kabisa kwenye kipindi hiki cha maswali na majibu. Mwalimu, swali hili ni kutoka kwake Humphrey Isaya. Ameanza kwa kusema shalom.
Shalom.
Anasema maandiko katika Biblia yanaonekana yalikuwa yanawalenga watu fulani, hasa pale Israeli na nchi za jirani pale. Sasa inakuwaje yamekuwa yanatuhusu hata sisi huku na dunia kwa ujumla? Mwalimu, hili ni swali hili.
Okay. Sawa sawa.
Nafasi hii sasa nikupe wewe uweze kutupatia majibu mwalimu, pamoja na wasikilizaji ambao wakati huu wametega sikio lao ama masikio yao kukusikiliza mwalimu.
Asante sana.
Karibu.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Nasema maandiko katika Biblia yanaonekana yalikuwa yanawalenga watu fulani hasa pale Israeli na nchi za jirani.
Sawa.
Na kuwaje yamekuwa yanatuhusu hata sisi huku wa Afrika, yanahusu na dunia nzima kwa ujumla.
Ndiyo. Na dunia kwa ujumla.
Inakuwaje kuwaje? Ni swali la msingi sana.
Sawa mwalimu.
Ameuliza hivi, amenikumbusha, nafikiri wafahamu vichekesho fulani hivi vya bwana mmoja anajiita Mwaisa. Alienda mahali akaagiza kitimoto, alafu mwenzake anamwambia mambo ya Walawi imekataza msile nguruwe. Akamwambia yule muuzaji, basi hebu punguza nini, weka nusu kilo, maana kuna mtu hali hapa. Sasa kwa nini? Sasa umesema mambo ya Walawi, sasa mi mambo ya Walawi yananihusu nini? Kwa hiyo nikawa nimekumbuka hii alivyouliza hili swali.
Sawa sawa.
Okay, ngoja tuingie kwenye maandiko kulitafakari zaidi limekuwaje.
Ndiyo mwalimu.
Kimsingi Mungu ametuumba sisi sote ili tumwabudu yeye na kumtumikia kwa njia mbalimbali, na kila mmoja kwa wito wake.
Sawa.
Isipokuwa Mungu huwaga haongei na dunia nzima. Hapana, huwaga kwa levo ya taifa, huwa anachagua taifa moja ili kupitia hilo taifa mataifa mengine yamjue Mungu kupitia hilo taifa.
Sawa.
Kwa hapo sasa ndipo alipoamua kuchagua taifa la Israeli na kulifanya kuwa taifa teule kwake, na si kana kwamba sisi wengine sio wa Mungu. Hapana. Na wenzetu amesema kuwa haya maandiko yanaonekana yanawahusu zaidi wale watu wa pale Israeli na jirani zao, lakini sasa inakuwaje sisi wengine huku
Yanatuhusu sisi kwetu huku na duniani?
tumejiingizaje ingizaje huku?
Sisi tumeingiaje ingiaje mwalimu huku?
Yes. Sasa hapa naomba tuanze kwanza kwa kusoma maandiko, alafu nitaendelea na points fulani au points kadhaa hapa.
Sawa.
Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ni ya 19 mstari wa 21 mpaka wa 25.
Kitabu cha Isaya 19, sura ya 19, 21 mpaka 25.
Mstari wa 21 mpaka 25. Mpaka 25. Mistari mingine mimi nitaisoma, alafu pale mbele nitakuambia wewe unisaidie kuisoma.
Sawa. Sawa.
Mimi nianzie mstari wa 21.
Sawa mwalimu.
Unasema, na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana. Na Bwana inayoongelewa hapo, kumbuka ni herufi kubwa, maana yake inayomaanisha ni Bwana Mungu.
Herufi kubwa. Ndio. Ndio.
Na watamjua Bwana katika siku hiyo, naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Unaona sasa Misri inayoongelewa maana yake inawakilisha Afrika. Ndio Misri, kumbuke hilo, inawakilisha Afrika.
Yes. Kweli.
Mstari wa pili anasema, naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya. Sio atapiga tu, atapiga na kuponya. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya, kwa sababu swala la kupiga sio swala la Misri tu peke yake, no, hata Israeli ilikuwa ikipigwa na inaponywa pia vile vile.
Sawa. Na wanaponywa.
Yes, kwa tuko sawa hapo. 23 anasema, katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuri atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri na wataabudu pamoja na Waashuru. Na katika siku hiyo Israeli, naomba huu mstari sasa unisaidie, 24.
Hii 24 unasema hivi: katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru.
Ehe. Katika siku hiyo na Ashuru pia. Kwa maana yake Israeli hapa amekuja kuingia, yeye ni watatu. Lakini mwanzo ameanza Misri na Ashuru.
Na Ashuru.
Amekuja kuingia watatu. Ehe, ndio. Watakuwa Kati umeelewa hii?
Baraka kati ya dunia.
Maana ndugu yetu amesema sasa, mbona maandiko haya yanahusiana tu na Israeli, sisi tumeingiaje ingiaje huko?
Yanawahusu wale. Sawa.
Lakini hapa amesema hawa Israeli, Ashuru pamoja na Misri. Kwanza ameanza na Misri ndio wa kwanza, alafu akaja Ashuru wa pili, alafu akasema Israeli. Haya mataifa matatu yatakuwa ni baraka kati ya nini?
Ya dunia.
Kati ya dunia. Ndio maana unaona Misri imesaidia sana watu mbalimbali waliokuwa na njaa huko, maarifa pia, ustaarabu wote ni Misri. Ehe, sawa. Mstari wa 25.
Mstari wa 25 mwalimu, unasema hivi: kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, Wabarikiwe watu wangu Misri.
Ndio. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema nini? Umesema kweli ni Misri umesoma?
Iko hivyo.
Hebu isome tena, wakisema nini?
Wabarikiwe watu wangu Misri.
Ehe, ndio.
Na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu.
Kwa maana yake hapa tumepata Misri ni watu wa Mungu ambao ni Afrika sasa yenyewe. Alafu Ashuru ni kazi ya mikono ya Mungu. Alafu Israeli ni urithi wa Mungu. Ndio pale nilipokuambia Mungu alipoamua sasa anachagua taifa moja. Hawa Afrika hawa ni watu wangu hawa. Ashuru wanawakilisha Waarabu, ulimwengu wa Waarabu. Ndio hiyo leo tukisema leo Syria labda leo. Ulimwengu ule wa Waarabu.
Waarabu.
Hiyo anasema hawa ni kazi ya mikono yangu mimi. Alafu huyu sasa Israeli yeye ni urithi wangu. Kwa Mungu mwenyewe kama anasema wabarikiwe Misri, kumbuka napoongelea Misri ni Mungu, hiki ni kiwakilishi cha Afrika yote. Maana yake unaposoma mfano Biblia, unaposoma neno Kushi linawakilisha Afrika nzima. Maana ndugu yetu ameuliza kwa nini wengine tuanze kushika maandiko ya watu wengine ambayo hayatuhusu. Sasa
Ndio maana mwalimu alivyogusia Misri kwamba kumbuka ni ardhi imeungana, kwa hata sisi natufikia.
ya Afrika Maanake Misri inamwakilisha Afrika.
Yes.
Yes, au ukisikia neno Kushi inamwakilisha Afrika.
Afrika.
Sasa hili ndilo tulilosoma, nadhani atakuwa ameelewa zaidi kuhusu sisi, maana kwenye mataifa ya Mungu ipo Misri ambayo iko Afrika kwa sasa, ipo Ashuru ambayo nimesema inawakilisha ulimwengu wa Waarabu, na iko Israeli hii ya sasa ambayo inawakilisha ulimwengu wa wazungu. Ndio maana yake. Ndio maana ukiwaangalia wale wa Israeli kwa sasa ukiwaona wako kama wazungu, wazungu ni wazungu tuseme, inawakilisha ulimwengu. So Biblia sio tu kuhusu Israeli na majirani zake, hapana. Ni ulimwengu mzima. Lakini nataka atambue pia kuwa Misri ni jirani sana na Israeli. Ambapo tuna kihistoria tunasema kuwa Israeli ilikuwa iko upande wa Afrika Mashariki mpaka mwaka wa 1850 Waingereza walipoamua kuigawa, kwa sababu Mwingereza ndio hiyo miaka ndio mtawala wa dunia alikuwa ni Mwingereza, akaamua kuigawa na kuipeleka upande wa Mashariki ya Kati. So kama ni kuzungumzia majirani zake, basi hata Afrika ni jirani sana na Israeli. Maana amesema hayo mengine ya maandiko yanatuhusuje sisi huku, na ndivyo hivyo. Lakini nataka atambue jambo moja hapa, itabidi turudi kidogo kama tumeingia kwenye hazina katika historia, lakini ni katika kuleta uelewa zaidi.
Sawa.
Nataka atambue jambo moja kwamba Afrika imekuwa na sehemu muhimu sana katika Biblia, isipokuwa uwaga hatulifuatilii hilo. Hilo hatulifuatilii. Nataka nikumbushe baadhi ya points ambazo tuliwahi kuzitumia kwenye kipindi cha hazina katika historia ili aweze kujua uwepo wa Afrika na jukumu lake muhimu sana katika Biblia.
Sawa.
Kwa sababu leo hii unapoiangalia Afrika sio tu kuwa imekuwa katika historia ya Biblia, lakini historia ya Biblia, yani Afrika imekuwa na jukumu kubwa sana ya Biblia kihistoria.
Na ushawahi kusema kwamba Afrika asilimia kubwa kuna muhusu Mwafrika.
Yes. Biblia, historia ya Biblia inamhusu Mwafrika. Na watu wengi wanadhani kuwa wazungu wameleta dini huko Afrika, kwa sababu mlengo wa hili swali linataka kuelekea kule kule, kwa nini inatuhusuje sisi wakati haya ni mambo ya kule kwao. Lakini watu wengi wao wanafikiria kuwa wazungu wameleta dini Afrika, lakini huo ni uongo, kwa sababu Injili ilikuwepo Afrika muda mrefu sana kabla hata haijaenda Ulaya. Na hata ilipofika Ulaya ikachakachuliwa, ikaja ikarudishwa huku kwetu kuwa chombo kilichotumika sasa kurahisisha mchakato wa kulitawala bara la Afrika. Lakini Afrika imekuwa ni kiini kikubwa sana sana, ukiachilia mbali namna inavyoonekana sasa imelaaniwa, imesahaulika. Hii ni kutokana na magonjwa mbalimbali, vita vya wenyewe kwa wenyewe, kutokana na maendeleo hakuna, ipige hatua, umeona, na vitu kama hivyo, kwa inaonekana hivyo. Lakini Afrika Imecheza pati muhimu sana katika historia ya Biblia. Na hapa tutaenda kuelezea baadhi ya facts ambazo tutaenda kuziangalia hasa kwenye upande wa Biblia ili tujue Biblia inaihusu Afrika.
Sawa, sawa.
Yes. Na Mungu siku zote amekuwa akitembea kwa nguvu sana katika bara la Afrika. Na historia tu inajaribu kufuta ukweli. Ni historia ndio inajaribu kufuta ukweli, lakini maandiko yanasema ukweli sana kuhusu Afrika. Ninadhani kama Waafrika tungetaka kujua zaidi historia yetu, tusiende kwenye historia hizi za kina Charles Darwin hizi, kwa sababu hizi ndizo zinazotupotosha, yani maana zile historia yote hiyo ilikuwa ni tunaita ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajihisi hana lolote, hana mchango wowote katika hii dunia. Lakini nadhani Waafrika kama tungehitaji zaidi kuelekea katika historia tuweze kuijua, maana yake tungeiuliza Biblia, ndio inaongea vizuri sana kuhusiana na historia ya mtu mweusi ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo angalia Afrika sasa hii imekuwa yani sisi kama Waafrika tuna jukumu la kuichimbua historia yetu ndani ya maandiko, ili hali historia imejaribu sana kufutilia mbali ukweli huo, kwa sababu historia, na unakumbuka Black History inafutwa, ndio maana wale mashujaa wa Afrika huwezi ukawasikia sana, utawasikia mashujaa wa jamii zingine. Lakini ukweli kweli chache, Adam na Eva walikuwa ni watu weusi na walikuwa ni Afrika ndio inawahusu. Maana ukisema mtu mweusi maana yake unaongelea Afrika. Na hili neno Afrika lenyewe ni neno ambalo Wagiriki ndio walikuja wakaliweka, lakini mwanzo ilikuwa haitwi Afrika, no.
Kwa Wagiriki ndio waliliweka Afrika.
Ndio, hili neno Afrika ni Wagiriki ndio walikuja
wakiwa na maana gani mwalimu?
Wao wakimaanisha ni watu weusi. Yani Wagiriki hao wakimaanisha ni watu weusi. Lakini mwanzo huku ndo maana kwenye Biblia unaona ilikuwa inaitwa Kush au ndo hiyo Egyptos, lakini Egypt ukisema tu Misri inakuja kwenye picha mbaya, taswira mbaya ya wale mafarao au Firauni, lakini ilikuwa inaitwa Alkebulan.
Nakumbuka ushawahi kusema hivyo.
Yes, Alkebulan maana yake inamaanisha ni bustani ya Mungu. Neno Alkebulan, Afrika hii inamaanisha ni bustani ya Mungu.
Afrika hiyo.
Lakini naomba unitafutie hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Kitabu cha Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7.
Nimeipata mwalimu.
Ndio.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai.
Angalia rangi ya udongo ilivyo, alafu jaribu kufananisha na jamii zingine za binadamu. Uone kuwa udongo rangi yake inafanana na nani?
Okay.
Inafanana na mtu mweusi. Kwa je, tukisema kuwa kwa sababu utakuja kugundua kuwa ni Waafrika, walikuwa ni Waafrika kwa sababu Afrika ndio kuna udongo wenye rutuba. Kumbuke hivyo, na udongo wenye kuzalisha, udongo mweusi na udongo wenye afya. Hapo ndipo unapokuja kugundua Bwana Mungu alimuumba mwanadamu kupitia udongo. Huo udongo, niambie, inawezekanaje mtu amuumbe mtu yani Mungu amuumbe mtu kwa udongo mweusi alafu mtu awe mweupe? Je, alimpaka rangi? Maana tutajiuliza hivyo. Unaelewa? Maana udongo, kama mtu Mungu alimuumba binadamu kupitia udongo. Sasa udongo wa hizi jamii zingine ukoje? Kwa tunaanza na Adamu mwenyewe. Ndio maana katika Adamu kila mtu alizaliwa kutokana na yeye, kwa sababu udongo huo ndio una uwezo wa kutoa mazao ya aina mbalimbali. Hapo nakuja kugundua kuwa pana ukweli ambao hata wazungu wenyewe wanaujua, ila wakaamua kuuficha, maana watakuwa wanamtukuza mtu mweusi, na hilo wao hawalitaki kufanya hivyo.
Kwa ina maana kwamba ukweli wanaujua.
Ndio.
Lakini wanachoogopa ni kumtukuza mtu mweusi.
Yes. Lakini pia kumbuka wanasayansi wamethibitisha hilo kuwa asili ya binadamu wote ni Afrika.
Sawa.
Yani hiyo ndo asili ya binadamu, na wamethibitisha kuwa binadamu aliyekamilika kwa 100% ni Mwafrika. Wamethibitisha hilo. Hata historia pia wanakiri kwamba ustaarabu wote wa dunia ulianzia Afrika, ndipo ukaanza kusambaa maeneo mengine ya ulimwenguni. Nafikiri hiyo wale wanahazina katika historia wamekuwa tukiliongea sana hilo. Kumbuka hata Mungu alipotaka kuanzisha taifa lake teule sasa hili la Israeli. Maana unaona kwa nini katika Isaya Anasema kwanza wewe Misri, Ashuru, alafu watatu atakuwa ni Israeli.
Ni Israeli.
Alipotaka kuanzisha taifa lake la Israeli, ilibidi kwanza kiongozi mkuu ambaye ni Musa ajifunze ustaarabu wote wa namna ya kuongoza kutokea kwenye nyumba ya Farao, ambaye Farao alikuwa ni mtu mweusi. Sio mafarao hawa wa sasa, maana hawa Waarabu ndio ilikuwa kizazi cha mwisho kuja kupigana na nini?
Hawa Misri hapo.
Na Misri, alafu wakaishinda Misri, ndo wao wakaingia pale. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa sasa ukweli wote wanaojua, ndio maana wakaamua kuifutilia mbali historia ya Afrika na kutunga historia nyingine ya uongo na kuileta huku huku, wakijua ukweli hauko hivyo. Ndio maana nikakwambia watu weusi tukitaka kujua historia yetu vizuri, Biblia inatuambia vizuri sana kuhusiana na hiyo historia. Kwa siku zote nimekuwa nikisema black history imefutwa tukapewa white history. Na ndio maana unaona historia ya mtu mweusi inaanzia enzi ya ukoloni. Kuwa hao walikuwa ni watumwa, walikuja wakachukuliwa. No, walikuja kuchukua skilled people, hawakuja kuchukua watu wa hovyo hovyo tu, watu wajinga wajinga tu, hapana. Waliwachukua wakapeleka huko kwao. Sasa naomba tena hicho cha kitabu cha Mwanzo 2:13.
Cha Mwanzo 2:13 hapa hapa 13.
Ndio.
Anasema na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unauzunguka nchi zote ya Kush.
Nchi yote ya Kush.
Nchi yote ya Kush.
Yes, sasa Kush inapoongelewa ni Afrika ndio inayoongelewa.
Sawa.
Na huu mto Gihoni wenyewe tunafikiria kuwa inawezekana ni mto Naili. Yes, maana huu mto umeanzia hapa.
Umeanzia ziwa Victoria.
Ziwa Victoria huko maeneo ya Tanzania, Uganda ndo unaenda
Kaenda katikati ya Afrika hapo, sijui Sudani hapo, ikachanja mbuga hapo mpaka.
Yes, ndio maana hapa amesema hiyo ndio inayozunguka nchi yote ya nini? Ya Kush. Umeona?
Lakini kweli mwalimu. Sababu ukiangalia mto Naili ni mrefu kwa Afrika.
Ni mrefu sana. Sasa ukumbuke Biblia inapoongelea Kushi inarejelea jina ambalo wakati mwingine inaongea kama Ethiopia, ambayo zamani hizo ilikuwa ni nchi ya Libya, Sudan, Misri pamoja na Ethiopia yenyewe. Umeona, kwa hiyo iko hivyo. Lakini hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa nini Biblia huyo amesema mbona inawahusu Waisraeli? Mbona sisi kwa nini tuingie? No, inatuhusu sisi, ila ukweli hatujataka kuutafuta. Iko hivyo kwa sababu ya yale mafundisho yanayosema kuwa mtu mweusi ametokana na laana, ndio maana inakuwa hivyo. Lakini pointi nyingine ya pili, Afrika imekuwa na jukumu muhimu sana katika historia ya Biblia. Leo hii ukiwauliza watu watakuambia sijui ni Israeli, sijui pengine wanamaanisha Rome au Babeli. Lakini Afrika hii ni historia ambayo watu wengi sana wanakosa kujua ukweli, lakini Biblia ina ushahidi mwingi sana wa jukumu la Afrika katika historia ya Biblia. Kwa unaona historia ya Biblia. Tuanze na mzee Nuhu, watoto wake watatu ambao ndio waliohusika kuijaza dunia kama agizo lilivyokuwa, na zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi baada ya kutoka kwenye safina, baada ya gharika. Watoto wake hao walikuwa Shem, Ham na Yafet. Na ukoo wa Ham uliweka makazi Afrika. Watoto wote walikuwa Kushi, yani manake Ethiopia.
Ethiopia.
Au inajulikana kama Misirayani. Huo ukoo wake unajulikana kama Misirayani. Na Misri huku pia ambako na kwenyewe pia wakaweka ambako mtoto wake yule Kanaani pia, na kumekuwa na historia muhimu sana ya matukio muhimu sana ya Biblia katika maeneo haya. Kumbuka Abraham alipatia utajiri wake Misri. Ukumbuke hilo, tusilisahau.
Yaani kila kitu mwalimu hapa ambacho tunakizungumza unagusa Afrika tu.
Ndio.
Sijasikia unazungumzia Ujerumani.
Ni Afrika. Yes.
Sawa mwalimu, endelea.
Ukumbuke utajiri wa mzee Ibrahimu, babaye tunasema ni baba wa mataifa. Utajiri wake aliupatia Misri. Kumbuka mjukuu wake Yusufu alipata umaarufu mkubwa sana Afrika, na akaja akawa kiongozi mkubwa sana wa ngazi za juu Misri, akawa waziri mkuu, mtu wa pili katika cheo cha ufarao. Yani ndio hivyo, na akaiokoa familia yake kutokana na ukame ambao hii ilikuwa ni katika nchi ya Misri. Yani huo ukoo wote. Yani unajua Biblia inapoongea haikosei. Anaposema kuwa wa kwanza atakuwa ni Misri, alafu wa pili ndo hao Waarabu hao.
Alafu watatu yeye atakuwa ni Israeli. Ndio maana unaona vyote lazima kwanza ilibidi vianzie kwanza katika ardhi takatifu ya mtu mweusi, ambayo hii ardhi sasa ndio Afrika yenyewe tunayoiangalia.
Yaani mwalimu, napozungumza hapo, yani inanijaribu kunirudisha nyuma.
Ndio.
Yani hata Misri, yani kumbe walikuwa wanajua kwamba Misri, kwamba ngoja tuanze kuingia kwenye Misri kwanza, ili tutakapokuwa tumeipoteza historia ya mtu mweusi pale, alafu tukatengeneza ya kwetu, wataamini kabisa wa mafarao ni white.
Ndio, ndio. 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 Kabisa. Kabisa. Ndio maana kwa sababu ustaarabu wote umeanzia Afrika.
Yes, mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba ustaarabu wote sijui nini, kila kitu kilianzia Misri.
Yes. Kilianzia.
Na vitabu vingi sana vya kihistoria vilianzia pale Misri.
Yes.
Na ndio maana tukiangalia, mimi kweli tangu nianze kufuatilia historia mwalimu, nilikuwa nadhani kwamba wakizungumzia mafarao tunatazama wale Waarabu ambao wako Misri.
Waarabu. Yes. Lakini mafarao hao ukiangalia hata sanamu zao pale, si unaona hata pua zao ni pua zetu za Kibantu.
Bwana. Huwezi ni pua pana, lips ni nene, wakapiga zile pua zile.
Umeona? Na kupoteza ushahidi basi wakaanza kupiga risasi zile pua. Na wakuta masanamu mengi pale yaliyoko hayana pua.
Yamepigwa risasi.
Hiyo yote, lakini hata midomo tu itahukumu. Midomo ya yale masanamu pia. Maana ni lips nene pana, lakini wakaamua kutafutie bado huko kwa sababu hizi lips pana ni laana hii, kwa sababu yule mtoto alimcheka babake, babake alimlaani akamwambia utavimba midomo.
Yeah, kweli. Ai, jamani.
Kwa hiyo sasa hii kumbuka, tunachoongelea tunaongelea ni Biblia, hatuongelei kitu kingine.
Sawa.
Kumbuka Musa, kama nilivyoongea pale mwanzo, amekulia katika ardhi ya Afrika, hata na ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani ilikuwa ni Afrika.
Sawa.
Na kumbuka hata familia ya Yesu Kristo ilikimbilia Misri kumwokoa mtoto wao na mkono wa Herode.
Misri.
Misri ambayo ni Afrika.
Sawa. Afrika.
Kwa hiyo mimi nataka hapa hadi tuweke ushahidi wa kutosha ili ndugu yetu asiwe na maswali tena kama hiyo.
Kwamba Biblia ina uhusiano mkubwa sana na Waafrika.
Yes, yes.
Sawa mwalimu.
Umeona? Na Afrika pia imekuwa ni mahali ambapo pamekuwa ni eneo muhimu sana kwa Mungu kupitisha nguvu zake. Lakini ukweli huu ulikuwa umefichwa kwa sababu hawakutaka ujue hilo, maana kama ungelijua wewe ungelinga sana we mtu mweusi.
Kweli.
Ndio maana yake. Sasa watu walipoanza kujiingiza kwenye Biblia, hususan wa Mashariki ya Kati na Ulaya, wakasahau kuwa Afrika ndio msingi wa kila kitu unachokiona kwenye Biblia. Afrika hii. Kwa hiyo ndio maana nasema kama ni Biblia tungesema haiwahusu kule, ingeihusu zaidi nini? Zaidi ya Afrika. Lakini kumbuka kuwa nchi ya Israeli ilikuwa ni sehemu ya Afrika Mashariki ni mpaka huo mwaka 1850 kama nilivyoongea, Waingereza walivyoamua kuigawa na kuipeleka upande wa Mashariki ya Kati.
Israeli hiyo.
Yes, Israeli hiyo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana. Sasa kwa nini tunakuwa tunajiangalia haya? Ili kujifunza uwepo wa Afrika kwenye Biblia, hilo litasaidia kuondoa ile dhana ya kuwa Ukristo ni dini ya wazungu, walileta wazungu. Kwa maana kweti Waafrika wasingekuwa hivi walivyo kama isingekuwa ni wazungu. Waafrika wote ilikuwa njia yao ni motoni. Kwa sababu tuwashukuru wazungu. Hapana, hapana. Unapoongelea historia ya Mungu unaiongelea Afrika. Ukristo Yesu unaongelea Ulaya. Kwa sababu Ukristo wenyewe chimbuko lake ni Ulaya. Hususan katika ile Roman Empire, wakati wa yule mtawala alikuwa anaitwa Alexander Mkuu. Mwaka wa 325 mpaka 31, ambapo aliita maaskofu kama 1500 inayojulikana kama Nicaea Conference huko kwenye eneo la Nicaea pale, alafu wakatunga sasa huo Ukristo, wakachukua maandiko ya Wayahudi ambao Wayahudi sasa enzi hizo walikuwa ni Wayahudi ambao ni weusi, wakachukua maandiko yao wakachanganya na tamaduni zao za kipagani, alafu wakaipeleka. Hiyo sawa, ukiongea kwa namna hiyo tunaijua hiyo historia, lakini ukiongelea hasa hasa kuhusiana na Biblia inamhusu mtu mweusi.
Biblia. Sawa.
Inaihusu Afrika. Yaani Afrika imekuwa na jukumu kubwa sana katika Biblia. Ndio maana tukaanzia kwenye kitabu cha Isaya anaposema wabarikiwe watu wangu Misri, alafu na Ashuru ambaye ni kazi ya mikono yangu, na Israeli ambaye ni urithi wangu.
Ashuru.
Umeona? Kwa hao watu watatu watenganishi. Ndio maana amesema siku hiyo Mwashuru pamoja na Misri wataabudu pamoja, alafu na Israeli naye atakuwa watatu. Si unaona ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake nataka hii ndugu yetu aweze kuelewa. Lakini watu maarufu, manabii na mitume ndani ya Biblia walikuwa ni watu weusi.
Ehe.
Kumbuke hilo, mtu asisahau. Watu wengi ukiwauliza sasa hivi wale watu Wa kale wa kibiblia walikuwa wa rangi gani? Watakwambia walikuwa ni wazungu wenye macho ya bluu na wenye pua ndefu, lakini mtazamo huo hauendani na maandiko hata kidogo, kwa sababu baadhi ya watu mashuhuri kwenye Biblia walikuwa ni watu weusi, walikuwa na mizizi ya wahenga kutokea Afrika, na hapa tuweza kuangalia hata baadhi yao tukawaona. Jamani, hii ni Biblia.
Ili tupate mwalimu uthibitisho bwana. Unajua sisi wa Afrika bwana tunataka tujue maandiko imeandikwa wapi ama iko wapi.
Yes. Ndio.
Unasema manabii wengi walikuwa Afrika. Mwalimu.
Ndio.
Ndio.
Sasa unaona mfano mtu kama Nimrod. Nimrod huyu ni mtu hodari muwindaji mbele za Bwana.
Sawa. Sawa.
Hii habari iko kwenye kitabu cha Mwanzo 10:8 mpaka 12. Ndugu zetu watasoma wao wenyewe.
Sawa, sawa mwalimu.
Ehe, na huyu alikuwa mtu mkuu sana na mwanzilishi wa ustaarabu na utawala wa Ninawi, Babiloni, miji mikubwa sana sana. Jambo ambalo watu wengi hawalitambui ni kwamba Nimrod alikuwa mjukuu wa Hamu, yule mtoto wa mzee Nuhu ambaye uzao wake ulikaa Afrika, jambo ambalo linaashiria kuwa Nimrod alikuwa ni Mwafrika au mtu mweusi. Kwa tukisema tumeufundisha ulimwengu ustaarabu, watu wawe wanaelewa. Tukisema Biblia inamhusu mtu mweusi, watu wawe wanaelewa. Isipokuwa tu ilitumika kwenye mchakato wa kulidunisha bara la Afrika na kulifanya bara la Afrika liwe duni, lisiwe hivyo namna lilivyo.
Kuwa duni.
Lakini maana nakutajia watu maarufu kwenye Biblia, lakini mke wa Nabii Musa ambaye Musa amekuwa ni kiungo kikubwa sana, kiunganishi kikubwa sana kwenye dini zote mbili, dini ya Kiislamu na dini ya Ukristo.
Sawa.
Nabii Musa, umeona huku sisi tunasema Musa na wao kule pia wanamjua au kumtambua Nabii Musa.
Musa.
Naomba tusome kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Hesabu. Sawa. Yes.
12:1, Hesabu 12.
Ngoja nitazame kitabu cha Hesabu hiki hapa nilikipata. Ngapi mwalimu?
12 mstari utakuwa ni wa kwanza.
12 mstari wa kwanza.
Yes.
Unasema hivi: Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndio. Imesisitiza tena. Kumbuka Kushi ni Afrika.
Tena msisitizo mkubwa.
Ndio. Ukisoma sijui kama hiyo Biblia yako ina nini ya Kiingereza chini. Inayo ya Kiingereza chini?
Hapana mwalimu.
Haina.
Ndio.
Okay, ukiachana na hiyo, ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema an Ethiopian woman. Ethiopia iko wapi? Iko Ujerumani.
Afrika.
Si ndio? Sasa hapa anaposema Mkushi ya Kiingereza anasema alimuoa Ethiopian woman. Angalia hapa walikuwa wanambagua huyu mwanamke kwa sababu ya rangi yake. Lakini Mungu mwenyewe aliamua kuwapiga ukoma, hususan Miriam. Umeona, Mungu mwenyewe alisimama kinyume na ubaguzi wa rangi ambao sasa hawa wanajaribu kuuleta, maana hawa ni familia hii. Maana Musa alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya familia ya mzee Imran na mkewe Yokebed. Na watoto wote watatu walioandikwa hapa kwenye Biblia ni watatu. Wa kwanza Miriam, wa pili Haruni, wa tatu ni Musa. Lakini wakati huu huyu Musa ndio amekuwa nabii sasa, nabii mkuu. Hawa wanatakiwa wamfuata. Kaamua kujiolea mwanamke ambaye ni Mwafrika.
Mkushi.
Mkushi huyo.
Tena amemuoa Mkushi.
Naangalia na uangalia wanawake wa Kiethiopia walivyo wazuri. Yaani mpaka nabii wa Mungu pale alishindwa kuvumilia.
Ni kweli.
Na ukumbuke nabii huyu alikuwa na mke mwingine.
Ni kweli.
Alikuwa anaitwa Sipora. Yuko huyu alikuwa ni Midian wa jamii hiyo sasa ya kwao. Lakini huyu ameamua kumuoa ni Mkushi. Si unaona? Ikabidi Mungu apige nini? Lakini okay, huyo ni mtu mwingine maarufu ambaye alikuwa ni mke wa nabii ambaye ni Musa ndani ya Biblia.
Sawa.
Bado inamuongelea ni Mwafrika.
Sawa.
Tusemaje inaongelea habari za Israeli peke yake. Aya, lakini Malkia wa Sheba alikuwa anajulikana kama Makeda.
Huyu alikuwa Mkushi mwalimu.
Ndiyo, na alikuwa ni malkia wa Ethiopia.
Bwana, niishi kusoma historia kidogo.
Ethiopia ambaye haijawahi kutawaliwa. Umeona? Huyu alizaa na mfalme Sulemani.
Ndio.
Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia ya Ethiopia kinajulikana kama Kebra Nagast, hicho kitabu chao. Na mtoto jina lake alikuwa anaitwa Menelik,
Mtoto wake na malkia huyo Alizaa na mfalme Sulemani.
aliyezaa na mfalme Sulemani wa Israeli.
Sawa.
Unaona sasa hiyo kitu. Kwa hiyo akawa hivyo. Sasa hii habari kwenye hii Biblia yetu ya vitabu 66 inapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza. Na huyu mwanamke mashuhuri sana, mwanamke wa Kiafrika, alisafiri mpaka Israeli kuonana na mfalme Sulemani, na alikuwa Tokea kwenye ufalme tajiri sana wa Kiafrika, Ethiopia. Ni mwanamke ambaye alikuwa na busara sana na ana akili nyingi sana, lakini alikuwa ni mrembo sio kawaida. Yani mpaka Sulemani alivyomuona hivi alishindwa kuvumilia mwenyewe. Myahudi huyo, Mwisraeli huyo, alivyomuona alishindwa kuvumilia mwenyewe. Na huyu mwanamke naye aliposikia ile hekima, Biblia inasema moyo wake ulizimika, yani alimzimia Sulemani.
Kwa hiyo mwanamke yule.
Ndio, hiyo ni Biblia inaongea hiyo. Alimzimia, moyo wake umezimika kabisa, akaamua basi mimi Bwana ninaomba basi unipe hata uzao basi. Ndio ikabidi sasa azaliwe mtoto anaitwa Menelik. Sasa Biblia hii ya kwetu haielezei sana hayo. Hawa ni watu muhimu kwenye Biblia, ndio maana nakwambia jukumu la Afrika katika Biblia. Maana mtu mwingine anaweza kusema sasa inakuwaje? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kuna mtu mwingine mashuhuri anaitwa Simoni Mkirene kwenye kitabu cha Marko 15:21 aliyemsaidia kubeba Yesu Kristo msalaba. Huyu bwana asili yake ilikuwa ni kutokea Libya. Libya ambako sasa ukisema leo Libya inaonekana kama ni Waarabu. Lakini Waarabu hao wamekuja Wamekuja ni kama Tunisia vile.
Mwalimu. Tunisia, Algeria, Morocco huko,
Morocco, yes. Lakini hawa ni Waarabu wamekuja. Hii huku sio, haikuwa asili yao huko.
Afrika nzima ilikuwa ni black.
Yes, rangi ilikuwa ni hii ya kwetu hii. Umeona? Kwa hiyo Simon Mkirene alimsaidia. Angalia katika tukio muhimu la kihistoria. Wakati Yesu amebeba msalaba kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, anajitokeza mtu mweusi kumsaidia kubeba msalaba, kwa maana kuwa katika ukombozi na wokovu wa mwanadamu, mtu mweusi ana mchango mkubwa sana katika kukombolewa kwa mwanadamu. Je, ni heshima iliyoje kwa watu weusi kuwa tumechangia kwenye ukombozi wa kumkomboa mwanadamu. Utasemaje tu ni Israeli peke yake? Unaona, ndio maana
Mwalimu si alishurutishwa kubeba msalaba?
Ndio, lakini sasa asingekuwepo, Nani angeubeba?
msaidie mwenzako huyu.
Mtu mweusi mwenzio huyo, hebu bebeni msalaba.
Msaidie mwenzako huyu msalaba.
Umeona sasa?
Mpaka kuna kitu kinanijia kwamba hata wakati anashurutishwa, kwa akili ya kawaida mwalimu, ama ya ufahamu kidogo, hakuna mzungu ambaye anaweza kumhukumu mzungu mwenzake kumtesa mzungu mwenzake.
au kumtesa mzungu Yes.
Yaani kwa akili ya kawaida ama ya ufahamu ni kwamba hata Jesus, yani kwa haraka haraka, black.
Yes. Kabisa. Jambo ambalo wengi hawataki kulisikia ni kutokana na zile picha ambazo wamekuwa wakiziona tangu wakiwa wadogo. Kuna filamu, kuna picha tunaweka ukutani, Yesu ni mzungu. Kwa hiyo ndio maana. Lakini hapa tunaongelea watu characters waliocheza nafasi muhimu sana kwenye Biblia walikuwa ni watu weusi. Kwa uwezo ukasema Biblia inaihusu Israeli tu peke yake, wakati na sisi huku inatuhusu. Lakini mtu mwingine ni Towashi wa Ethiopia.
Towashi?
Wa Ethiopia. Kitabu cha Matendo 8:26, ambaye huyu Towashi akiwa kwenye gari lake anasoma maandiko ya Nabii Isaya. Filipo anakuja na kumtubisha na kumbatiza, ndio akawa Mkristo wa kwanza, kwa maana kuwa alirudi Afrika akiwa tayari ni Mkristo huyu. Yani ndio mfuasi wa Yesu Kristo wa Ethiopia, akawa muamini wa kwanza kabisa kumwamini Kristo. Ikiwa na maana Ukristo ulianza kufika Afrika kabla kwanza haujafika Ulaya. Lina umuhimu gani kwetu? Kwa sababu hawa sio watu wadogo ambao niliowataja hapa. Hawa walikuwa ni viongozi, watawala na watu ambao wako mbali sana kwa masuala ya kiroho. Ndio maana yake. Kwa maana yake ukumbuke huyu Towashi alipobatizwa tu na Filipo, ndio amekuwa mtu wa kwanza kuleta Ukristo Afrika. Hapo Ukristo haujaenda Ulaya bado. Warumi kumbuka ndio waliomsulubisha Yesu. Kule kwao hawajui hicho kitu. Wana mamiungu yao. Si umeelewa? Wana mamiungu yao. Sasa kuna vitu vingine tukiviongea wale wenye imani ndogo wanaanza kusema sasa hawa wamepotoka. Sio kupotoka, hapana. Lakini hawa Warumi walikuwa wana miungu yao, kwa sababu Warumi ili waunde dini wamekuja kuiunda mwaka wa 325 baada ya Kristo.
Warumi hao.
Na Warumi hawa Yesu ameteseka chini ya uongozi wa askari wa Kirumi. Dini ya Kikristo hapo haipo bado. Kwa maana yake sasa Yesu alipopaa, huyu towashi alipoenda, Filipo alikuwa ni mojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Ndio anamuuliza, wewe unajua hicho unachokisoma hapo kwenye hicho chuo cha nabii? Anaambia mimi najuaje kama mtu asiponielekeza mimi nitajua namna gani? Anaambia ngoja nikufafanulia. Alipofafanua akasema ndio huyu Yesu sasa ambaye aliteswa, akafa, akafufuka na sasa amepaa mbinguni. Akasema yule towashi akamwambia, kama ni nini kinachozuia nisibatizwe? Kwa akaja.
Afrika akiwa Mkristo wa kwanza. Kumbuka hapo Ukristo bado haujaenda Ulaya. Kwa mtu anaposema Ukristo ni dini ya wazungu, kwa mantiki ipi? Katika dhana ipi? Umeelewa? Wazungu waliichukua hii dini ya Kikristo, wao wenyewe wakawa hawaielewi.
Au ni zile historia tu baada ya kuletewa wamishonari wakaja kutuletea ile dini.
Sasa wamishonari waliamua kutumia Ukristo kama kigezo cha kuendelea kututawala.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa uwepo wao hawa watu tukumbusha katika Biblia kwamba watu weusi siku zote wamekuwa sehemu muhimu sana ya mpango wa Mungu muda mrefu kabla ya ukoloni. Umeona? Na Mungu aliweka wazi kabisa kuwa kumnyanyasa mtu kwa sababu ya jamii aliyotokea, hiyo ni dhambi. Ndio maana unaona Malkia wa Sheba, mwanamke huyu mwenye akili nyingi, alipokutana na Mfalme Sulemani alishangazwa sana na hekima ya Sulemani, ambayo nimesema mpaka ikabidi wazae naye mtoto ambaye anaitwa Menelik aliyekuja kuitawala Misri huku, I mean Ethiopia huko baadaye. Kwa hiyo sasa kumbuka, tunapoongelea Ethiopia tunaongelea ni Afrika yote hii. Tunapoongelea Libya ni Afrika, tunapoongelea Misri ni Afrika. Umeona, ndio maeneo haya yote. Okay. Niliwahi kukuambia hapa pia, hii yote ni kutokana na mambo ambayo, mfano laana ya Ham imetafsiriwa vibaya kwenye Biblia. Maana jambo moja ambalo ni la ovyo kuwahi kutokea katika historia ni kuamini kuwa watu weusi walikuwa wamelaaniwa kwa mujibu wa Biblia. Na hii ni dhana ndio iliyotumika kuhalalisha utumwa na ukandamizaji, lakini hili limeegemea katika tafsiri mbaya ya maandiko. Hili hapa limeegemea katika tafsiri mbaya ya maandiko. Mfano huu mstari ningependa sana tusome.
Tusome
ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 9.
Mwanzo mwalimu, 9.
Mwanzo sura ya 9.
Ndio.
Twende mstari wa 25. 25, yes.
25. Unasema hivi. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Hapa mzee Nuhu hakumlaani mtoto wake Ham. Hakusema alaaniwe Ham. Alisema alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Kwa hiyo maana yake Kanaani huyu alikuwa ni mtoto wa Ham. Lakini huyu Kanaani hakuwa Afrika. Na hata hakuwahi kukaa Afrika. Makao yake yalikuwa ni Mashariki ya Kati.
Ambako ni wapi mwalimu?
Mashariki ya Kati hiyo ndio tunaongelea hiyo hapo Israeli, hayo mataifa yote. Hakuwa huko Afrika, no. Yalikuwa ni Mashariki ya Kati. Ukanda huo manake ni ukanda wa Israeli hapo, Lebanon hiyo, Syria hiyo, umeona? Na laana hii ilitengwa maalum kwa ajili ya Kanaani peke yake. Na sio watoto wote wa huyu Ham. Hapana. Huu ni unabii ambao ulikuja kutimia baadaye. Mzee Nuhu alipotoa ile laana, utakuja kukumbuka wakati ambapo Israeli walipokuwa wametoka nchi ya Misri wanarudi Kanaani huku, ambapo wana wa Israeli walichukua nchi ya Kanaani. Na sio kwenye biashara ya utumwa na ukoloni ambao wakoloni waliwafanyia mambo mabaya watu weusi au babu zetu, alafu wakasema hii ndio ni laana. Sio kweli. Yaani hiyo ule unabii ulishatimia kipindi hicho. Ndio maana unaona tunaelekea Kanaani. Kanaani kulikuwa na wakazi wako pale ambao ndio sasa watoto wa nani, wa yule Ham.
Sawa.
Huyo Kanaani alikuwa pale, yani na walikuja wakaichukua hiyo nchi wakawafukuza hao Wakanaani wote. Ndio maana Biblia inasema mtakapofika pale mtawakuta Wahiti, Waperizi, sijui Wayebusi, hao wote ndio ni jamii ya Wakanaani ambayo mzee Nuhu alilaani kule nyuma. Sasa Afrika imeingiaje hapa? Si unaona Tumelazimishwa, yani tujione sisi hatufai.
Wametulazimisha.
Kwa karne kadhaa biashara ya utumwa na ubaguzi wa rangi, wanathiolojia wengi wakapindisha hilo na kusema Waafrika wote walilaaniwa kuwa watumwa na kupelekea watu weusi kuingia utumwani. Kwa huu ulikuwa uongo mkubwa sana, kwa sababu maandiko hakuna mahala popote yanapoelezea kuwa watu weusi walilaaniwa kuwa watumwa wa watumishi wa jamii zingine, isipokuwa Biblia inakataza ubaguzi wa rangi na kumuonea mtu mwingine. Kulikuwa na biashara ya utumwa. Tuangalie Biblia inatuambiaje. Kutoka kitabu cha Kutoka 21:16.
Kitabu cha Kutoka
21:16.
21:16.
Yes.
Sawa, inasema mwalimu, yeye amuibae mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo.
Amuibae mtu Huyo anayemwiba mtu na kumuuza, biashara zile za utumwa.
Manake watu wakuja kuchukua huku watu na kuwalazimisha, alafu wanaenda kuwauzia kule wakati wa ile biashara ya utumwa. Hii ni moja kwa moja Mungu anakataa kuhusu utumwa. Wazo la utumwa, Biblia isemi kuwa watu weusi watachukuliwa utumwani, hapana, ila ni watu kupindisha maandiko, ndio tukajikuta tuko hapo sasa kwenye hiyo biashara ya utumwa. Ukweli ni kwamba wahuni wametumia maandiko hayo kwa ajili ya kujitengenezea ufalme na utawala ili kuendelea kuitawala dunia. Lakini ukweli ni kwamba Biblia iko wazi sana kwamba kila binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hivyo hakuna mtu anayepaswa kumwonea mwenzake. Kuna andiko moja nalipenda sana, kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba tuliangalie.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26
Sawa. 17 mstari wa 20 na 26.
na 6.
Unasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Ndiyo. Kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Mmoja. Wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Ya makazi yao. Lakini kumbuka pale amesema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Mmoja.
Ndio pale sasa tunaposemaga mtu mweusi ndio mama wa hizi jamii zote zingine.
Jamii zote.
Zote zimetokana na huyo mtu mweusi, kwa sababu ndio mtu aliyekamilika na ndiyo jamii pekee inayoweza ikatoa jamii zingine na hizo jamii zikaendelea kuzaana huko. Si umeelewa? Na original Katika jamii zao.
Katika jamii zao. Sawa.
Na original kikawaida inakuwaga ni hatari zaidi kuliko hiyo. Sasa hatusemi kopi kwa sababu hao ni watu. Hatusemi kopi, hapana. Sasa hawa ni watu.
Sawa, sawa, sawa.
Tunasema labda ni zile wanatumia neno clones. Maana kumclone mtu alafu akafanania hivi.
Yeah. Yes.
Ndio maana yake. Kwa hiyo iko hivi. Kwa nini sasa ni muhimu kujifunza haya? Ni kuondokana na minyororo hii ya koloni kichwani na kuwa tunajua.
Yeah.
Lakini nimalizie na pointi kama moja au mbili.
Sawa.
Kwanza, pointi nyingine, dini ya Kikristo ni dini ya wazungu. Watu wanavyosema hivyo, dini ya Kikristo ni dini ya wazungu. Huo ni uongo wa siku nyingi sana, na watu weusi wamejiona kuwa wao bila wazungu basi tungepotea, tungekuwa sisi ni watu wa kwenda jehanamu. Sio kweli. Kama nilivyosema, watu weusi wamekuwa mojawapo ya mpango mkubwa wa Mungu tangu mwanzo, kwa sababu Biblia iko wazi sana kuwa ufalme wake ni wa mataifa yote, kwa kila mtu. Hiyo Matendo ya Mitume tuliyoisoma. Kwa hiyo iko hivyo, maana yake inatukumbusha hivyo. Ya, lakini tuende kitabu cha Matendo ya Mitume 13, sura ya 13 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume 13, mwalimu.
13 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Yes. Antiokia, ndiyo. Na walimu. Nigeri. Ndiyo. Manaeni. Sasa nini yangu iko pale na Simeoni aitwaye Nigeri. Huyu Simeoni aitwaye Nigeri kwa lugha ya Kiingereza ni ile unasikia niga. Ndiyo maana yake.
Niga.
Neno linalomaanisha ni mtu mweusi. Huyu alikuwa mwalimu na nabii katika kanisa la kwanza huko Alexandria nchini Misri. Na hapa palikuwa ndo kitovu cha Ukristo duniani. Augustine wa Hippo, mmojawapo wa mababa mashuhuri sana wa kanisa, alikuwa Mwafrika, mwanatheolojia ambaye ameshepu Ukristo kwa kanisa, kwa karne nyingi sana. Sasa utasemaje kuwa Israeli na Biblia inahusu Israeli tu peke yake? Nafikiri ni kutokuelewa. Ndio maana inabidi sasa tuingie kuchimbua ndani ya historia, tupate ukweli.
Tupate ukweli.
Sasa dhana ya kwamba Ukristo uliletwa kwa Waafrika kupitia ukoloni pia ni dhana ya uongo.
Sawa.
Ukweli ni kwamba Afrika ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuupokea Ukristo kabla ya mtu mwingine yeyote, na watu weusi wamekuwa sehemu muhimu sana ya imani katika hii Biblia tunaweza kusema. Na pointi ya mwisho ya kumalizia, watu weusi wana urithi wa kimungu na kusudi maalum. Hii ni pointi ya mwisho kabisa ya kumalizia.
Sawa mwalimu.
Na historia imekuwa ikiwaweka watu weusi tu kwenye mateso ya utumwa na uko, ndio maana nikasema historia inataka kupoteza, lakini Biblia yenyewe maandiko hayasemi hivyo.
Na kitu ambacho mimi nakipenda mwalimu kwenye Biblia, imenyooka.
Yes. Ndio.
Imenyoka.
Kinachotakiwa tu hapo ni kama ufafanuzi wa kile ambacho kimeandikwa ni Biblia, kwa sababu Biblia ukiisoma mwalimu vibaya vibaya unapotea kabisa. Lazima, lakini lazima upate ufafanuzi. Ndiyo mwalimu.
Sasa historia imekuwa ikiwaweka watu weusi tu kwenye mateso ya utumwa na ukoloni basi, lakini ukweli ni kwamba upande wa pili watu weusi wamekuwa na mchango mkubwa sana katika historia. Tangu mwanzo Mungu alikuwa na kusudi la kimungu kwa watu weusi, na kusudi hilo mpaka leo hii lipo na linaonekana. Mfano, urithi wa utajiri wa kiroho. Tumeona vile watu wakuu walitokea Afrika, lakini angalia kwa mfano kanisa la Ethiopia liliweza kuwa la kwanza kabisa, kanisa la Ethiopia kuzalisha Wakristo wengi wa Kiafrika. Lilizalisha baadhi ya Wakristo waliokuwa na akili sana, wale tunaita great thinkers. Ili kanisa kama Augustine, watu weusi wamesimama imara katika imani hata wakati wa mateso, kutetea na kupigania imani yao. Ukristo sio sehemu tu ya historia ya mtu mweusi, ila Afrika imekuwa ni sehemu ya historia muhimu ya Ukristo. Naomba nirudie hii point. Ukristo sio sehemu tu ya historia ya mtu mweusi, ila Afrika imekuwa sehemu ya historia muhimu ya Ukristo.
Afrika.
Si umenielewa hiyo point?
Nimekuelewa mwalimu.
Au nirudie tena kwa faida ya mtu mwingine.
Hebu urudie kwa faida Ndio.
Nimesema Ukristo sio sehemu tu ya historia ya mtu mweusi, no, ila Afrika imekuwa sehemu muhimu sana ya historia ya Ukristo. Ndio tofauti iliyoko hapo.
Sawa.
Yes, kwa hiyo nataka lieleweke. Na leo hii tunaona bado Mungu anawatumia watu wake duniani. Wako mbalimbali, lakini hatuende mbali, tuanzie hapa hapa nyumbani. Umeona the way Mungu anavyomtumia sana nabii mkuu ambaye amekuwa ni mtu mweusi kutokea East Africa. Na leo hii ana mtoto mzungu wa kiroho kule Marekani ambaye sasa ndo ameenda dunia nzima.
Dunia nzima.
Lakini upako umeanzia wapi? Umeanzia Afrika.
Afrika.
Ndio maana nimesema Afrika sio sehemu tu ya historia ya Ukristo, bali Ukristo ni sehemu muhimu ya historia ya Afrika. Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa yako hivyo. Lakini wamishonari weusi wanasambaza ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani kote. Wachungaji wa Afrika wanaowaongoza watu kuwa imara katika imani, waamini wa Afrika wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hiyo sisi ni watu tuliochaguliwa na Mungu tangu mwanzo ya ulimwengu, mwanzo kabisa. Alafu watu wanaweza wakatubagua kwa rangi zetu, lakini hiyo ni historia mbaya. Lakini ukweli ni kuwa sisi ni sehemu ya mpango maalum wa Mungu katika ufalme wake, na hatuna haja ya kujidharau hata kidogo. Yes.
Sawa, mwalimu amejibu kwa ufasaha kabisa kama ambavyo swali lilikuwa linasema kutoka kwake Humphrey Isaya, huku akiwa anasema maandiko katika Biblia yanaonekana yalikuwa yanawalenga watu fulani, hasa pale Israeli na nchi za jirani pekee. Inakuwaje sasa yamekuwa yanatuhusu hata sisi huku na dunia kwa ujumla? Mwalimu amejibu kwa ufasaha kabisa.
Ndio.
Hilo ni swali la kwanza, kama ambavyo umelijibu mwalimu.
La kwanza, yes. Ndio.
Msikilizaji, kama ndo kwanza